Asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Sultani Mitimingi TV. Siku ya leo ni nzuri sana.
Bado mpaka tuambie.
Asante.
Ebana, naitwa Geoffrey Gamba, tupo natokea ndani ya Sultani Mitimingi TV. Nachokusihi kitu kimoja tu, unaweza kuhakikisha unagusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kuhakikisha na kupata update na vipindi tofauti tofauti kutoka ndani ya Sultani Mitimingi TV. Kama unavyoona tupo jopo la watu watatu ambao tupo hapa kwenye meza. Unataka kujua nini tutakachokiongelea hapa au nini dhumuni ilichotuleta hapa? Basi mimi sio msemaji sana, ila nataka niweze kutambulisha walioko hapa kwenye meza ili tuende kwa taratibu na lengo dhumuni iliyotuleta hapa. Nikianzia mkono wangu wa kulia, huyu ni mkurugenzi wa Sultani Mitimingi TV na ndo CEO mwenyewe na ndo mtabibu Sultani Mitimingi. Waliokuwa mfahamu, huyu ndo mtabibu mwenyewe Sultani Mitimingi. Na upande wangu tena wa pili, huyu ni mtangazaji mwenzangu hapa hapa ndani ya Sultani Mitimingi TV na vile ni kameramani, ni editor, anafanya vitu tofauti tofauti. Kwa sababu sina mamlaka sana ya kuongea, nataka nianzie kwa mkurugenzi ama CEO kutoka Sultani Mitimingi TV atuambie ni nini dhumuni la kutuita hapa na nini kilichofanya leo haende live, kwa sababu watu wamekuwa wakiona Sultani Mitimingi TV ikifanya vipindi lakini ilikuwa haijapata utaratibu maalum ama haijaweka special kuwa inafanya kazi hivi na hivi. Kwa hiyo sasa tupo naye, atatuwekea ratiba, tutajua ni nini dhumuni la kutufanya tuje hapa. Bana mkurugenzi, watu wanakutazama hapo kupitia Sultani Mitimingi TV, wanahitaji wajue nini dhumuni yalichotufanya tuje hapa kwa ajili ya hiki tunachokifanya hapa. Kwako.
Naam. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Futeni anzeni upya. Hamna sauti.
Saru cancel, hamna sauti huko.
Futa kabisa kuzima kila kitu. Usisave, futa.
Watu wakashamiminika wanne.
Hamna sauti, mimi niliwaambia kutoka mwanzo. Au umeniuliza nimekaa dakika 15 na napelekwaje?
Mstari wa nne walikuwa tayari walikuwa live. Online.
Afu Saru tuzumu tujaze.
Zetu ambazo tunaiga wazungu ndio maana tukafeli. Tumerudi kwenye mila zetu na corona limetupita kushoto. Kwa hiyo mimi ni mtabibu wa tiba asili na dua.
Mtabibu Sultani Mitimingi, kuna watu wanakutazama kupitia Sultani Mitimingi TV muda huu, na labda mtu ana talent au ana kipaji anawishi kufanya kazi na wewe, ama mtu wote akikuona anasema da, nawishi kufanya kazi na Sultani Mitimingi TV. Utaratibu wako uko vipi labda kwa mtu anayekuja anahitaji kufanya kazi na wewe? So matangazo ya kibiashara, anakuja kufanya kazi kama mfanyakazi wa Sultani Mitimingi TV. Utaratibu uko vipi? Kwa sababu kuna vijana wako mtaani wana ndoto na wanatamani kufikia malengo yao. Wanaweza wakaiona hiyo wakajua ni fursa mojawapo ya kuhakikisha wanapiga hatua. Utaratibu wako vipi? Yani uko vipi kuhakikisha wanafikia malengo yao?
Utaratibu wa kuja kuomba kazi ya utangazaji, kazi ya kufagia, kazi ya kudeki, kazi ya aina gani, kazi ya kunimeneja au kazi ipi, au kazi ya kuwa bosi wangu, kazi ipi?
Kazi zipo nyingi kwa sababu Sultani Mitimingi inahusika na vitu vingi. Kuna production, mambo anasikia ya kushoot movie, na kuna mtu anaweza akaja ni mtangazaji, huyu akaja anaweza akaja kama editor unavyomuona ni editor na cameraman. Kwa hiyo mtu akija anataka kufanya kazi na wewe, unaweza ukawapa utaratibu unaokutazama sasa hivi. Utaratibu uko vipi wa kufanya kazi na Sultani Mitimingi TV?
Kwanza mimi ukijihisi wewe kijana, kwa sababu mimi kwanza tukumbuke kwa roho wanaonifahamu mazingira yangu ama nilipozaliwa, mimi ni mtu wa hali ya chini, si wa hali ya juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia 200 200. 200 200 ya kubadilisha hata kitumbua. Na inaweza huko nyuma nilikuwa siwezi kubadilisha kitumbua. Naposema kitumbua nieleweke, ni kile kitumbua cha kula. Kwa hiyo jinsi ya kwamba ni namna gani Naona unatabasamu mtangazaji, ndio maana nimesema nisieleweke.
Kitumbua unajua
Kitumbua kinaeleweka kama kawaida, kitumbua kinaeleweka nafikiri.
Kitumbua ni kile kitumbua cha kupikia mchele, cha kupikia unga wa muhogo, sijui unga wa ngano, sijui nini.
Kinanikumbusha kwa sababu nimekumbuka kule kijijini kwetu Chato kule, tukitaka kwenda shule lazima uombe kitumbua. Kwa hiyo mimi mtoto wa Ikulu.
Kumbe wewe umezaliwa kwa Magufuli.
Kwa hiyo nilipokisikia kitumbua nikashtuka kidogo, akakumbuka zamani.
Kwa hiyo wewe Msukuma.
Mimi Msukuma.
Mimi na kabila tano.
Asante.
Nafikiri.
Hata kuna Usukuma naweza nikawemo kidogo. Kwa hiyo na mazingira yalionifanya nimekuwa kwa shida, nimepitia mambo mbalimbali huko nyuma, nimepitia mpaka kufika huku, mpaka nakuwa hivi, mara kuwa sasa hivi mtabibu, sasa hivi mara mkurugenzi, sasa hivi naweza kutoa habari. Mwenyezi Mungu amenijalia, Serikali imeniruhusu, vyeti nimepewa, nimekabidhiwa, kila kitu niko clear, TRA nalipia kila sehemu yani. Kwa hiyo nalipa kweli, nachangia pato la taifa, yani nachangia watoto wasome waende shuleni. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimefikia huko. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji, naangalia mimi, mtu kwangu ukaja ukaniambia mimi nina kipaji hichi, nina fani hii, ninaweza kufanya hii, sikwambii toka nenda, kwa sababu ninajua nilipotoka mimi naweza nikakufukuza, nikakwambia mimi wewe hufai, nikawa nimesababisha kule watu wamelala njaa zaidi ya 10.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakuja kukujulia hapa mimi karibu hata kama watu 10,000, ila baadaye watakuja watachenchika humo humo, yani interview baada ya kufanya kazi. Wewe haufai bwana, hii ningekukatalia ungesema nimekuonea, wewe tupishe, labda ukae hapa, ama wewe ninakufaa hichi. Anaweza akaja nikakwambia umekuja kuomba kutangaza, kumbe sio mtangazaji wewe, nikakuona unafaa kupaka rangi au kubadilisha kwa wewe mchoraji, ukaona nichola hata mimi.
Sawa sawa, mimi nataka turudi nyuma kidogo. Umezungumzia kuhusu historia yako fupi ya maisha yako ambayo umeyapitia. Nataka nikumbushe tu kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia kwamba yani katika maisha yako hauwezi kukisahau, tukio lolote gumu gumu au zito ambalo lilipitia katika maisha yako na mpaka leo hii watu wanakufahamu kwamba wewe ni mkurugenzi wa kampuni ya Sultan Mitimingi.
Mimi nilikuwaga kazi moja ngumu niliokuwa tukio ambalo siwezi kulisahau, na matukio mawili ambayo siyasahau. Wewe umesema moja, na basi nitataja moja kwa sababu kusema mawili.
Sawa sawa.
Tukio moja kabisa, nilikuwa kuna ulinzi afu watu wakavamia. Mnyamaza nimelinda, mtu amelala ndani ile. Yaani nalinda mtu amelala ndani na wake zao. Yaani unasikia wanalala ndani na wake zako, alafu unalinda nje, eh? Na alafu nilikuwa nimebebelea shotgun. Naposema shotgun, kuna mgobole na kuna shotgun. Kwa sababu mimi mwenyewe kuko nimepita pita JKT mimi nimeiva, siku Mungu akipenda narudi tena huko na kwa Suma JKT, inawezekana tu.
Okay. Naam.
Tena nikifika na vile unapewa. Kwa sababu niko vizuri, nani yangu cheti changu kinasoma vizuri, yani mitandao imepanda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakurupushwa, yani ile majambazi yameingia mzee. Kuna sehemu moja huko na kama Tabora wanaelekea Sikonge, amekurupushwa vile mzee akaanza kupiga risasi. Kwa hiyo hilo ndo tukio siwezi kulisahau. Nafu watu wamelala, nafu wanarudi asubuhi, wizi hawajaweza kufanikiwa kuiba, wananiambia pole sana, hamna chochote nilichokipata. Kwa hiyo niliambia kumbe pole unaweza ukafa bila hata shilingi 100. Kwa hiyo ni mazingira magumu niliyopitia.
Sawa sawa. Je, unamwambia nini yule kijana ambaye kwa sasa hivi yupo nyumbani, ana matarajio makubwa na ndoto kubwa sana katika maisha yake, lakini tayari ameshakata tamaa kama ulivyosema wewe, mfano kwamba umepitia mambo mengi sana mazito mpaka leo hii kuwa mkurugenzi si mchezo. Kwa hiyo unamwambia nini yule kijana ambaye kwa sasa hivi anatutazama kupitia Sultan Mitimingi TV?
Asikate tamaa. Jambo kubwa, usikate tamaa. Unachotakiwa uwe ni mtu wa kujiamini na unaolifanya, na uweze kulazimisha ndoto yako itimie. Unajua katika mafanikio, katika utafutaji unaweza ukaanzisha jambo, hata kama nilivyoanzisha mimi Sultani Mitimingi TV, lakini kikanifelisha kitu kimoja, nikaweza vingine, nikaja nikapata ugumu, nafanya hichi kikaharibika, ama nashika kamera ikaanguka chini ikazima. Ikizima nimenunua labda kamera milioni 7, milioni 4, milioni 5, na alafu milioni 10, ile kamera ikaanguka ikazima, ikapelekwa kwa fundi nani na nini na nini, haifanikiwi. Basi utakiwi kukata tamaa. Unatakiwa ujue kwamba naweza, na kwa sababu ninahitajika kuthubutu kufanya hichi, basi niendelee kukifanya hichi nilicho, kwamba hichi ndo ndoto yangu.
Sawa sawa. Na swali la kizushi nataka nikuulize, unafuatilia burudani sana?
Sana sana.
Ni msanii gani hapa Bongo unamkubali Tanzania hapa?
Diamond, ndo maana nilienda leo ofisini kwake.
Sawa sawa. Ni nyimbo gani ambayo ya Diamond unaikubali sana, yaani ukiisikiliza unasema da, kweli mimi nakukosha?
Nyimbo ya kwanza Ambayo inanikosha sana ni Chambua Kama Karanga.
Kwa nini?
Kuna kipindi hicho kuna dhuluba nilizipataga, nafu ndo mwimbo unatoka unaiti, nafu nilikuwa na gari moja nimenunua, ule mwimbo unatoka unaiti, ile gari kama wiki moja nikapata ajali nikiwa ndani ya gari, ile gari nikaenda kuiuza kwa scraper, mimi nikatoka mzima, yani haikuweza kutengezeka.
Okay. Sawa, narudi kwako ndugu yangu.
Kuna watu wanatutazama sasa hivi kupitia Sultan Mitimingi TV. Kama nilivyokuambia, dhumuni la kutuita hapa ni dhumuni la mtabibu Sultan Mitimingi ambaye alikuwa anahitaji kuja kutuelewesha ama kutuambia uzinduzi wa ofisi ya Sultan Mitimingi TV, na kama ulivyomsikia katoa taratibu na jinsi yote ya kufika ofisini na prosesi zote za kufuata ambazo unaweza ukafika ofisini kama mtu na matangazo ama unahitaji kufanya vipindi ndani ya Sultan Mitimingi TV, yoyote imeshatolewa ufafanuzi. Na sasa mtabibu, kuna mtu labda yupo mkoani anahitaji kujua labda Sultan Mitimingi location yake inapatikana mahali gani? Yaani akifika Dar es Salaam ijulikane Sultan Mitimingi inapatikana sehemu gani, au ni kipi kinaweza kumwashiria kuonyesha ofisi iko sehemu fulani.
Sultani Mitimingi ni kitu ambacho sio cha kificho kwa sababu kiko kihalali. Kwa hiyo Sultani Mitimingi,
Tuambia ni nini dhumuni la kuamua tuende live leo,
Ndio.
umeona?
nini dhumuni lake, lakini yeye atatuambia nini dhumuni la kutuweka live ili watu wanaotazama waweze kuelewa, kwa sababu Sultani
Sultani Miti Mingi ni ukifika Mbezi Beach Africana kwenye mataa pale, ukasema bwana mimi nahitaji bodaboda yoyote pale kwenye kituo cha Africana, nahitaji kumuona Sultani Mitimingi, basi unaweza kufika hadi kwangu kwa sababu sio mbali kutoka hatua.
leo kufanya hawaite na kupeleka live.
Au ukisema nahitaji niko pale, umeshuka ama una usafiri wako uko katika kituo cha Africana, na mnaita daladala Maana Mwenyezi Mungu amenijalia na siku nyingi sijapanda daladala.
No.
Kwa hiyo ukifika hapo ukasema naelekea kwa Trump, ukifika kwa Trump ukiuliza kwa Sultani Mitimingi TV, basi utaelekezwa moja kwa moja hadi katika ofisi. Na pia kuna namba. Namba zipo, namba zangu zipo, namba za wafanyakazi, watendakazi zipo. Unaweza wakapiga wakaja kwa maelekezo, na kama unataka utangaziwe mkoani huko huko, umeona, wewe unaweza kuwasiliana na sisi ukapewa utaratibu.
Ebana, mimi naitwa G Gamba.